Leo tumeamua kufanya ziara katika mkoa huu wa Dodoma, ziara ya kukagua miti ambayo ilipandwa kipindi cha nyuma, ikiwemo iliyopandwa mwaka jana, iliyopandwa mwaka huu, iliyopandwa miaka miwili mitatu iliyopita. Tumeamua kufanya ziara hii kwa sababu sera yetu ya mazingira inatuelekeza kwamba inatuelekeza tupande miti, lakini pia inatuelekeza tuiendeleze miti kwa ajili ya kujua ni upi umeota na upi haukuota. Baada ya kupita nimekuta miti hii inawekewa maji na nimekuta miti hii inatiliwa maji takriban mara 3 mpaka 4 kwa wiki, ili lengo la madhumuni miti hii iweze kuendelea vizuri. Kwa nimegundua kwamba miti hii inaendelea vizuri, lakini kikubwa nilikuwa nataka nitoe wito kwanza kwa watu wa TANROADS, wanapokuwa wanawapa watu kazi ya kutilia maji, wawe wanafuatilia sasa yale maji kama yanatiwa au la.
Kuhusiana na hii Dodoma ya Kijani. Dodoma ya Kijani ni programu ambayo imeanzishwa mahususi kwa ajili ya kuifanya Dodoma iwe maeneo mazuri kwa ajili ya kuishi, lakini pia mazingira yake yawe mazuri. Na programu hii ilivyoanza ilipanga kuotesha kwanza miche, na tuna bustani mbili za miche ya programu ya Dodoma ya Kijani ambayo target ya kuzalisha kwa mwaka ni miche milioni 1 ambayo sasa inazalishwa kila mwaka. Na sasa hivi pia tuna mpango wa kuongeza uzalishaji kwa kuanzisha hizi nasari ya kisasa ambayo iko maeneo ya maili 2, na tukianzisha ile basi uzalishaji utaenda mpaka milioni 2 kwa mwaka. Na mpaka sasa hivi tumeshazalisha miche 5,075,000 ambayo imepandwa katika maeneo mbalimbali ya jiji hili la Dodoma, lakini pia hata katika wilaya zake.